Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya vegetables ama mapishi ya mboga mboga, na hivi ndivyo vitakavyofanana, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni biringanya, mabenda, zukini, karoti, pilipili boga za rangi tatu, kitunguu maji, green beans, mimi huziita gwarugwaru, sijui jina lake lingine, tunguja na mafuta ya kupikia. Okay? Nimeziosha vizuri, nikazikata kama mnavyoona, na nimezikata shape tofauti, yani shape nzuri nzuri. Wakati unapokata vegetables zako shape nzuri, ndio pale unapozipika huwa zinavutia. Okay? Sasa ni wakati wa kukaranga. Nitaweka mafuta katika kikaango changu kama hivi, na utaweka mafuta ile size mwenyewe unaopenda kutumia. Kisha tutaweka vitunguu, tutavipika hizi vitunguu, lakini hatutovipika kwa muda mrefu sana. Tunaweka majani ya mdalasini, tutapika kwa muda wa dakika 1, alafu tunaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani, navo tutavipika kwa muda wa dakika 2. Baada ya dakika 2 tunaweka curry powder kijiko kimoja cha chai, manjano nusu kijiko cha chai, pilipili manga robo kijiko cha chai. Tunakoroga vizuri kwa muda wa dakika 1, alafu tunaweka karoti. Tutakoroga vizuri hizi karoti na pia tutaweka chumvi. Tutapika kwa muda wa dakika 3. Sasa tunaweka mboga zetu. Tutaweka mboga kama hivi, alafu tutaweka pia maji kidogo sana. Maji itasaidia hizi mboga kutoshika. Alafu tutakoroga vizuri na tutazifinika kwa muda wa dakika 2 peke yake ili zipate kushuka chini. Okay? Baada ya dakika 2 tunazifungua tena na tunaendelea kuzikoroga. Ni vizuri wakati kila baada ya dakika 2 unafungua na unazikoroga. Hiyo itasaidia mboga zako zisishike chini. Kwa hivyo baada ya hapo tutazifinika tena kwa muda wa dakika zingine 2. Okay? Sasa kama mnavyoona mboga zetu zipo tayari. Kwa hivyo hapa sasa nitaweka tangawizi mbichi, nita grate kidogo sana, yani kipande. Alafu pia nitaweka na soy sauce kama robo kikombe hivi, na pia nitaweka na limau kipande kimoja. Yani huu mchanganyiko wa soy sauce, tangawizi na limau, yani ni mzuri mzuri sana. Yani leo nimewapikia favorite recipe. Yani hii ndio chakula mimi napenda sana. Kwa hivyo sasa tutafinika kwa muda wa dakika 1, alafu tutaipua, okay? Sasa tunafungua mboga zetu kuziangalia zinaendeleaje na zipo tayari. Kwa hivyo sasa tunaziepua na zimechukua dakika 10 peke yake kuiva. Sasa ni wakati wa kuandaa mboga zetu katika sahani. Kama mnavyoziona mboga hizi zimeiva vizuri sana, yani hazijaiva kupita kiasi. Hizi hazitakikani ziive sana, zinatakikana yani ziive nusu, yani ziwe zitafunika, yani ziwe gwarugwaru. Hivyo ndo zinatakikana mboga zako ziwe zipo. Wakati unapozipika sana huwa unatoa zile vitamin zote katika hizi mboga. Kwa hivyo ni vizuri uzipike ziive, yani ziive nusu yani. Yani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu kama mnavyoziona yani. Yani ni utamu, utamu kabisa. Natumai mumependa resipi yangu na pia mtaijaribu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.